Wananchi wameombwa kuwa wazalendo wa kufuatilia habari zinazorushwa na vyombo vya habari vilivyopo ndani ya nchi ili kufahamu harakati mbalimbali zinazowazunguka katika jamii zao. Hayo yamesemwa na mbunge wa jimbo la Wete Mheshimiwa Omar Ali Omar huko Novelty Cinema, mtaa wa Kilimandege uliopo wilaya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, alipokuwa akikabidhi vifaa mbalimbali ambavyo aliahidi kutoa wakati wa kipindi cha kampeni zake.
Msiache TBC, msiache. Hivi ni vyombo vyetu vya serikali ambavyo hivi ndivyo vinavyotuwezesha sisi kuona taarifa ambazo ni muhimu sana katika nchi yetu. Kwa hiyo hili naomba sasa mlifanye na muichukulie televisheni hii kwamba ni moja katika chombo ambacho kitaweza kutusaidia kupata habari. Kwa maana hiyo mimi nimeshakukabidhi na naomba sasa hivi kwa matumizi.
Akitoa shukrani zake za dhati kwa niaba ya wakazi wa mtaa huo wa Kilimandege baada ya kupokea vifaa hivyo, mmoja kati ya wananchi Ali Seif Saidi amemtaka mbunge huyo kuendeleza kusaidia katika maeneo mbalimbali ambayo hajafikia kwa sasa.
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kumjalia mbunge wetu wa jimbo la Wete kuweza kufanikisha ahadi yake aliyotuwekea kwa wanabaraza ya sinema. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu amzidishie uwezo, amzidishie kuwa karibu na wananchi wa jimbo la Wete na wengine watakaokwenda katika mazingira yote ya kuweza kusaidia kibinadamu, basi awe na moyo thabiti wa kuweza kuwasaidia, kwa sababu kuna mambo mengi katika jamii, si lazima kwamba watu wa jimbo la Wete tu. Mimi naomba apate changamoto hii kwa watu wote ambao.
Akizungumza mbele ya wananchi hao, ameahidi kuendeleza kutimiza ahadi zake ambazo hajazimaliza na kusema kwamba nguvu yake kubwa kwa sasa ni kuhakikisha anaandaa ligi ya mpira wa miguu siku za hivi karibuni. Aidha, kusaidia watu wenye mahitaji maalum kama vile walemavu pamoja na kina mama wajasiriamali.
Lakini tukitoka hapo pia kuna vijana wa mpira nimewakabidhi jezi za mpira timu ya Bopwe. Lakini pia sasa hivi kuna ligi sasa hivi Central League ya vijana under 18 ambao hawa na wao pia wanahitaji kwamba wakuzishwe vipaji vyao. Kwa kweli katika mazingira haya tulionayo, kwanza kuna ahadi ambayo nimeahidi kwamba nitaitekeleza kwa wajasiriamali. Wajasiriamali wamegawanyika sana kwenye makundi ya wanawake. Wanawake ndio ambao ni wajasiriamali wengi. Kwa hiyo kuna fungu maalum ambalo nimelitenga kwa ajili ya kuwasaidia akina mama, na hili.
Ni mimi Suleiman Said Ali, Jicho Letu TV, TZ Online.